Asante mratibu Mchungaji Mande, asante mwenyekiti Mwasota na timu yote ya wilaya. Asante wanenaji wetu kutoka SOS. Asante mwenyeji wetu Bishop Gamanywa kwa kutupatia ukumbi huu mzuri na mkubwa. Na asante maaskofu wote mlioko hapa, wachungaji, viongozi wetu wa makanisa ambao mmeona vyema mjumuike na vijana kwa ajili ya mafunzo haya. Moyo wangu umeguswa sana na nimejisikia kunyenyekea sana. Watumishi wa Mungu, wachungaji na maaskofu mlioko hapa, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba tuungane kwa pamoja kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi hao wazuri wa Mungu tulionao hapa. Makofi jamani kwa Bwana Yesu. Naamini ni usimamizi wenu, uhamasishaji wenu umetupelekea kuwa na kongamano hili kubwa ambalo kwa kweli limefanikiwa. Nasema limefanikiwa. Nilihudhuria kongamano pale Temeke ambao tulifanyia kwenye kanisa la Bishop Katunzi. Kongamano kama hili la mafunzo ya kitabu cha Matendo. Nikahofu kwamba labda Kinondoni tunaweza tukawa wachache, maana kule tulikuwa na washiriki wengi sana. Lakini kwa wingi huu kama hatujawafikia basi tumewazidi kidogo. Tujipongeze kwa makofi. Sasa kesho kongamano linaendelea tena, na kesho ni Jumapili. Kule Temeke mahudhurio ya Jumapili yalikuwa makubwa zaidi ya Jumamosi. Kwa hiyo naamini mahudhurio yetu ya kesho yatakuwa makubwa zaidi ya leo, kwa sababu wewe unayetoka hapa unaenda kuwa mjumbe kwa mwingine. Haya mafundisho mazuri ya kimungu yaliyouisha na kuamsha nafsi zetu, basi yasiishie tu kwetu, embu pia washiriki wenzetu makanisani, vijana wenzetu, wachungaji wenzetu, wa mama, wa baba, kwa ujumla wote, kesho baada ya ibada ile saa 7, saa 8 tuje hapa kumalizia mafunzo ya kitabu cha Matendo katika wilaya hii kubwa nzuri ya Kinondoni. Naomba tujipongeze kwa makofi mengi. Asanteni sana. Basi naomba nisichukue muda, maana liko somo zuri linakuja baada ya hapo. Tuna somo zuri linakuja mbele yetu, na baada ya hapo tutapata chakula wote tulioko hapa, chakula cha mchana, na baada ya chakula cha mchana tutaondoka kwenda pale Mwenge kwa ajili ya mafunzo sasa ya wahudumu ushers. Mungu anatupenda Dar es Salaam. Mungu ametukumbuka Tanzania. Mazuri yanakuja Tanzania kwa Yesu. Haya yalikuwa ni maombi yetu ya muda mrefu. Ilikuwa ni dua, sala, shauku. Sasa Mungu amejibu maombi. Tumeletewa mkutano mkubwa pasipo gharama ya pesa. Gharama yote ya fedha nyingi imebebwa na huduma ya SOS. Billions of money, ili Mtanzania mmoja atoke dhambini aje kwa Yesu, mbingu ijae, kuzimu kufilisike. Na huyu anaenda kuokoka ni kaka yangu, ni kaka yako, dada yako, dada yangu, mfanya biashara mwenzako, mfanya kazi mwenzako, mwanachuo mwenzako, mwanafunzi mwenzako, ni ndugu na jamaa. Kwa hiyo tunaongezeka sasa kwenye familia tunaoenda mbinguni, tunaongezeka kwenye idara zetu za kazi tunaoenda mbinguni, tunaongezeka kwenye marafiki tunaoenda mbinguni. Hatuishii tu kuishi na kuonana Dar es Salaam, tutaishi na Bwana Yesu milele isiyo na mwisho kule mbinguni. Hizi ni habari njema Na Mungu asante kwa ajili ya OSOS ambao wamekuja kushirikiana nasi kumuhubiri Kristo ili nchi hii ipate baraka. Injili inahitajika. Ili nchi hii uchumi uinuke, injili inahitajika. Ili nchi hii maadili yakae sawa sawa, injili inahitajika. Injili kwa taifa, injili kwa kila familia, injili kwa kila kijiji. Ni injili pekee inayembadilisha mwanadamu kutoka maisha ya uovu akawa na maisha matakatifu. Injili ni uweza wa Mungu uletao uokovu, na injili hii inaenda kuibadilisha Kinondoni, Ubungo, Dar es Salaam, Tanzania haitakuwa kama ilivyokuwa jana. Will never be the same again. Oh, hallelujah! Nina shauku kubwa na naingoja kesho kwa matumaini makubwa. Kesho yetu ni nzuri. Our tomorrow is greater than today. Wangapi wana matumaini hayo? Makanisa yetu yanaenda kuongezeka idadi ya watu, nguvu ya uchumi ya makanisa inaenda kuongezeka, ufalme wa Mungu unaenda kujaa na shetani anapata hasara. Raia wema wanaongezeka, maadili mema yanakuja. Hakuna nguvu nyingine inaweza kufanya hayo ila Injili. Wachungaji, tujiandae kupokea Wakristo wapya. Maelfu kwa maelfu ya Wakristo wapya wanaenda kuja makanisani wiki hii na wiki ijayo na mwezi huu na mwezi ujao, tutashuhudia maelfu wakiokoka hapa Dar es Salaam. Uko tayari kupokea watu wapya? Nasema uko tayari kupokea watu wapya? Sasa ile kanuni ya 3 3 3 usije ukaisahau. Nasema tena ile kanuni ya 3 3 3 usije ukaisahau. Niombe wachungaji, viongozi wa makanisa tulioko hapa, vijana tulioko hapa, kila mmoja amuandae ndugu mmoja au rafiki mmoja au mfanyabiashara au mfanyakazi mwenzake au mwanachuo mwenzake mmoja asiyeokoka. Anza kumuombea. Unamuombea dakika moja tu kwa siku. Alafu kisha fanya tendo la ukarimu kwa ajili yake, umtoe out vyovyote utakavyoweza. Alafu kisha mkaribishe kanisani na kisha mkaribishe kwenye mkutano wa Injili. Kwa hiyo ukiweza kumuandaa mtu mmoja kwenye familia, mtu mmoja kwenye marafiki zako, mtu mmoja kwenye wafanyakazi au wanachuo wenzako, wanafunzi au mfanya biashara, utakuwa umetimiza ile tatu ya kwanza. Mpaka hapo umenielewa? Tunao ndugu wasiookoka, tunao marafiki wasiookoka, tunao wanachuo wenzetu wasiookoka. Tumtafute mmoja, tumuombe Mungu kwa ajili ya huyo mmoja. Tukishapata hao watatu, kwa maana ya mmoja kwenye ndugu, mmoja kwenye familia, mmoja kwenye marafiki, tumekamilisha tatu ya kwanza. Tatu ya pili, tunawaombea hao watu kuanzia sasa. Tunawaombea dakika moja moja. Huyo mwanafamilia uliomteua anayo dakika moja ya maombi kutoka kwako. Huyo rafiki dakika moja. Huyo mfanyabiashara au mfanyakazi mwenzako au mwanachuo mwenzako dakika moja. Tumekamilisha tatu ya pili. Wangapi wananielewa? Jamani, nani anashindwa kuomba dakika moja? Sote hapa tunaweza. Tatu ya tatu, tunaandaa sasa tendo la ukarimu. Aidha tunawatembelea, tunawakaribisha, tunawaandalia party, tunawaandalia outing, tunawapa ofa ya lunch, vyovyote tunavyoweza. Tunakuwa tumefanya tendo la ukarimu. Unajua upendo una nguvu zaidi, na upendo wetu kwao utamfunua Yesu. Ukishafanya hayo, hatua inayofuatia ni kumkaribisha kwenye mkutano wa Injili. Sisi tunaita mkutano wa sherehe. Utakuwa pale Kawe, Tanganyika Packers, ambako maelfu ya watu watakuja na mamia ya watu kama sio maelfu wataokoka. Huyo akiokoka, sasa unampeleka kanisani kwako. Kanisani kwako, sio kwa mwingine. Mpeleke kanisani kwako, maana ni mtoto wako wa imani. Anza kumlea na yeye akue au amkulie Kristo, aujue uokovu, na kisha naye awe mshuhudiaji, amjue Roho Mtakatifu, atoke nje aende kuhubiri.
Ninaamini wachungaji walio makini wameshaanza hilo zoezi, na washirika wanaompenda Kristo wameshaanza kuwapata watu, na tayari makanisani mwetu tunawaombea, kwenye vikundi vyetu tunawaombea, na wengine wameshaandaa kwa ajili ya tendo la ukarimu. Nina hakika Watanzania ni waelewa sana. Kanisa lako na kanisa langu kila Jumapili lipate angalau dakika 5 kuombea mkutano huu. Huu mkutano ni wa kiroho. Tunaenda kumnyang'anya shetani mateka. Hatuwezi kutumia akili hizi tukitarajia matokeo. Lazima tuende rohoni ili tupige vita katika ulimwengu wa roho, maana silaha ya vita vyetu ina nguvu katika Bwana. Maombi ndio uti wa mgongo wa mkutano huu. Maombi ndio muhimili wa mkutano huu. Tusiache kuomba. Ombea nyumbani, ombea kanisani, ombea kwenye vikundi vya maombi. Tunamtarajia Bwana. Tuna imani kwamba maelfu wanaenda kuokoka na mamia wanaenda kuponywa. Viwete watatembea, viziwi watasikia, mabubu watasema, wafu watafufuliwa. Matendo ya mitume tunayojifunza hapa yanaenda kuonekana Tanganyika Packers. Walete wagonjwa na wenye shida na Mungu atawahudumia. Kama unaamini, naomba nisikie amina kubwa. Nimeambiwa na viongozi wenzangu kwamba walishamshukuru Bishop Gamanywa na kuwashukuru wachungaji, na mimi napenda niungane nao kuleta shukurani zangu kwenu na waandishi wa habari tulioko hapa. Tuna NYTV wanarusha tukio hili live, tuna Ubungo Christian Center wanarusha tukio hili live. Kesho pia tutaongeza chombo kingine cha habari, kutakuweko na Wapo FM TV na wao watarusha tukio hili live. Nikukaribishe kesho, usikose. Na tukimaliza hapa tunaenda Mwenge kwa ajili ya semina ya wahudumu ushers. Vinginevyo nawatakia neema nyingi sana. Mungu ametukumbuka Dar es Salaam, Mungu ametukumbuka Kinondoni. Endelea kujifunza, kila kitu kimewekwa mahali pake. Utatoka hapa kama si kama ulivyoingia. Neema ya Bwana wetu Yesu ikae pamoja nasi. Mungu atubariki. Karibu kiongozi kwa ajili ya kipindi kinachofuatia.